Bwana Yesu asifiwe. Tuombe na tuchangie neno la siku ya leo. Mungu apate kuwabariki. Tutaomba sisi wote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, tunalitukuza na kulisifu jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Wakati huu Bwana, tunaenda kusikia kile ambacho unataka kuongea nasi katika siku ya leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukajitukuze, ukatende makuu na maajabu, kaongee nasi Bwana kupitia neno hili. Asante maana unasikia, asante maana unatenda. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Kristo. Kuweza kufika mahali hapa sio kwa bahati mbaya, wala sio kwa hekima yako wala akili zako, lakini Mungu ameona ni vyema siku ya leo tuweze kuchangia neno la Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tuweze kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia. Kwa hiyo usifikirie kwamba umefika mahali hapa kwa bahati mbaya. Hapana, ni mpango wa Mungu ili uweze kusikia kile ambacho Mungu amekuandalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo neno la siku ya leo ambalo tunaenda kujifunza ni kuhusu kuomba. Kuomba ni nini? Kuomba ina faida gani? Tuombe namna gani? Kwa hiyo tutaanzana na kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Kama una Biblia yako utafuatana na mimi ili Mungu aweze kuongea nasi katika siku ya leo, na matumaini kwamba ataongea na sisi hakika. Mathayo sura ya 26 mstari wake wa 41. 26 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema, Mathayo Mtakatifu 26:41 anasema, kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Nitasoma tena. Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Hapa Bwana Yesu alikuwa akiongea na mitume wake, wale wanafunzi wake. Alikuwa akiomba sana Bwana Yesu. Na tukifikiria juu ya maisha ya Yesu, Yesu alikuwa hana dhambi. Yesu alikuwa ni mtakatifu, hajafanya dhambi hata siku moja. Lakini alitufundisha, akatuonesha faida na umuhimu wa kuomba. Ina maana kama Yesu aliomba na yeye na hajatenda dhambi, ina maana kuomba ni lazima kwa mtu yeyote yule ambaye anamwamini Yesu Kristo. Na hatuombi tu kwa sababu tuko katika dhambi. Hatuombi kwa sababu tu tumetenda dhambi. Hatuombi kwa sababu tu tunahitaji vitu. Lakini tunaomba pia ili tusije tukaingia katika majaribu. Kama vile tumesoma, kama neno limetuambia. Mkeshe mkiomba ili msiingie katika majaribu. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unapoomba, unapoishi maisha ya kuomba, kuna vitu vingine vingi sana unaepukana navyo hata kabla havijatokea. Kuna vitu vingi unajiepusha hata kabla havijatokea. Unapoomba, kama vile tumesoma kwamba mkeshe mkiomba ili msiingie katika majaribu. Roho i radhi, lakini mwili ni mdhaifu. Ina maana kwamba unapoishi maisha bila kuomba ni vyepesi sana kuingia katika majaribu, kwa sababu maombi yanakulinda vitu ambavyo tayari shetani amevipangilia hapo mbeleni. Maombi yanakusaidia namna ya kuweza Kujiepusha na vitu ambavyo vitakuja baadaye, kwa sababu uhalisia kama wewe sio prophet wala hauna ukaribu sana na Mungu, kwa sababu Mungu, the Bible says kila mtu ni prophet wa maisha yake, which is true, but pia inatokana na vile umesimama na Mungu, inatokana na namna jinsi na namna umeconnect sana na Mungu, kwa sababu wakati umeconnect sana na Mungu hakuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yako bila Mungu kukuambia. Kwa hiyo unapoishi maisha ya kuomba, na ninaposema kuomba sio lazima ufunge, hapana, lakini uishi maisha ya kuomba kila wakati. Hata ukiwa kazini unafanya kazi, wenye wanatumika warehouse, kunafanya kazi yako, lakini ndani ya roho yako unaomba. Unaombea watoto wako, unaombea mume wako, unaombea familia yako, unaombea kanisa, unaombea mwili wa Kristo kiujumla. Hata kama unaweza kuwa unafanya vitu vyako, lakini ndani ya roho yako unaomba. Maana ndiyo roho i radhi, lakini mwili ni mdhaifu. Kuna wakati mwingine tunatamani tufanye, lakini mwili ni mdhaifu wakati mwingine, kwa sababu tuko katika dunia. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba, hiyo nafasi itumie vizuri. Na lazima uchochee. Unajua kukomaa kiroho wala kuwa na ile bidii kila wakati ya kumtafuta Mungu ni pale ambapo unasema ndio najisikia niangalie hiki, lakini hapana, kwa sababu ninataka kukomaa kiroho, nitaendelea nisikilize vitu ambavyo vitaendelea kuniinua kiimani, vitaendelea kunisaidia katika roho. Vile mwili lazima ule ili uwe na nguvu, pia na roho pia inahitaji nguvu ili uweze kustahimili na kuweza kusimama imara. Na chakula cha roho ni neno la Mungu. Kwa hiyo maombi kitu ambacho kinatokea wakati unakuwa unaomba sana, unakuwa unalisha roho yako. Pia unapokuwa unaomba kila mara, inafika wakati roho wa Mungu yeye anakuambia vya kuombea. Yaani unaanza kuomba, hauna mpango kwamba uombee nini, lakini kwa sababu umempatia Mungu nafasi ndani ya maisha yako, yeye pia anaanza kukuambia uombee nini. Anaanza kukuonyesha kile kitu hakiko sawa. Anaanza kukuambia nini ufanye. Anaanza hata kukuweka, yani ndani ya moyo wako unajisikia umwombee mtu fulani, labda kuna changamoto anazipitia huzijui, lakini kwa sababu umekuwa na ile bidii ya kuomba, unakuta kuna vitu vingine unavifiksi kabisa na bila hata kutumia nguvu zako, lakini umefanya maombi. Unapofanya maombi lazima ukomae kiroho. Unapofanya maombi lazima ukomae kiroho. Lazima uvuke viwango na viwango katika roho, kwa sababu unapokuwa unaishi maisha ya kuomba kila wakati, kama vile tumesoma neno, itakuwa vigumu kuingia katika majaribu na ushindwe katika hayo majaribu, wala hayo majaribu ya kuangushe, kwa sababu umeishi maisha ya kuomba. Unapoishi maisha ya kuomba, unajua yale ambayo Mungu anayataka katika maisha yako. Unajua kile kitu ambacho Mungu anataka katika maisha yako. Mungu anaongea na wewe hata kabla hajafanya jambo, anazungumza na wewe, anakujulisha, mwanangu, nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Anakujulisha kama vile Mungu alivyokuwa ana mpango wa kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora, lakini akasema niko na rafiki yangu, niko na mtumishi wangu Ibrahimu. Akapitia kwake, akamwambia yale ambayo anatarajia kuyafanya, kwa sababu alikuwa na uhusiano na Mungu yeye Abrahamu. Akaanza kujadiliana naye, nini unaonaje usiangamize Sodoma na Gomora? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba ana mtoto wa kaka yake kule. Kwa hiyo Akaanza kujadiliana na Mungu ili aone kama kuna namna ambayo Mungu anaweza kunusuru familia yake kule Sodoma na Gomora. Mungu akaanza kujadiliana na Ibrahimu. Alipoanza kujadiliana na Ibrahimu, ikafika wakati ikaonekana kama lazima Sodoma na Gomora iangamie. Lakini hata hivyo Mungu akajadiliana na Ibrahimu, yeye ndugu yake, I mean, yeye Ruth, yeye Loti akaokoka na familia yake, yeye na watoto wake wakaokoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Kwa hiyo unapokuwa unamtumikia Mungu, sio wewe tu utafaidika, lakini hata familia yako itafaidika kwa sababu unamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utalinda familia yako kupitia maombi yako, utalinda familia yako kupitia maombi yako, utalinda watoto wako kupitia maombi yako, utalinda ndoa yako kupitia maombi yako, utalinda hata mume wako, kwa hata mke wako pia. Kwa hiyo maombi ni kitu cha maana sana. Tukeshe tukiomba, tukeshe tukiomba. Tunaenda pia kusoma neno lingine katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumuita Mungu ni kuomba. Tunamuita Mungu kupitia maombi. Maombi yenyewe ambayo communication ambayo tuko nayo sisi kama wana wa Mungu ni kupitia maombi. Tunapofanya maombi wala tunapoomba, tunakuwa tunazungumza na Mungu. Unapokuwa na rafiki, wala niseme kwa mfano wa ndoa, wacha niseme mfano wa rafiki. Unapokuwa na rafiki, mtu mnakutana, mnaona kama mnaweza kuwa marafiki, mnaona mko na vitu vya kufanana ambavyo mnavipenda. Kwa hiyo mnaanza urafiki, mnaanza kujadiliana mambo kadha wa kadha, lakini ili urafiki wenu uweze kuwa imara, lazima muwe na communication. Lazima muwe na communication. Utamjua rafiki yako sana kwa sababu unaongea naye. Utajua anapenda hiki, hapendi hiki, kwa sababu unaongea naye, unazungumza naye. Kwa hiyo urafiki wenu unakuwa imara zaidi kwa sababu mnaongea. Unajua kile kitu ambacho hakipendi. Kama mtu huongei naye, hautajua kile ambacho anakipenda, hautajua kile kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo hata kumkwaza, kumuumiza itakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kama mtu na rafiki, lazima uongee naye, uzungumze naye ili uweze kujua yale ambayo anayapenda na yale ambayo hayapendi. Kwa hiyo ni vile vile hata uhusiano wetu na Kristo, uhusiano wetu na Mungu. Sisi lazima tuongee na Mungu. Sisi lazima tuongee na Mungu ili Mungu tuweze kujua mapenzi yake, tuweze kujua kile ambacho anakitaka kwetu. Lazima tuombe. Pia kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Neno limeandikwa humu na ni kwa ajili yetu sisi, ili tujue kile kitu ambacho Mungu anakipenda na kile kitu ambacho hakipendi. Maana tukishajua kile kitu ambacho Mungu anakipenda tutakifanya, kile kitu ambacho Mungu hakipendi hatutakifanya. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi maisha tutakuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika maisha tulionayo, lazima kila mtu aweze kutafuta namna ya kuweza kuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo naweza kuvitumia kuweza kuongea na Mungu ni kuomba. Tunapomwita Mungu anaitika na tusikia. Lakini wakati mwingine unakuta tunakuwa na vitu vingi sana. Tunakuwa na mashida mbalimbali, lakini tukiingia katika shida zetu, kuliko kumkimbilia Mwenyezi Mungu, tunaanza kuwakimbilia watu. Kuliko kumuita Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie, Tazama, sina amani katika maisha yangu, watoto wangu hawana amani, watoto wangu hawana furaha, mume wangu hivi na vile. Unaanza kumwambia Mungu yale ambayo yanakuumiza. Na kadri unavyoenda unavyoongea na Mungu, Mungu anajua kile ambacho kinakuumiza na anakusaidia katika shida zako. Katika shida zako. Kwa hiyo Mungu apate kuwabariki sana. Na imani kwamba hili neno litawasaidia kwa namna moja wala nyingine. Na nina imani kwamba hili neno linaenda kuwafariji na kuweza kuwatia moyo, ili tujue kwamba wakati ambapo tunahisi kuna kitu hakiko sawa, wakati tunahisi kwamba mambo hayako vizuri, tumuite Mwenyezi Mungu. Maombi ndo silaha yetu. Maombi ndo silaha yetu peke yake. Hatuna mtu mwingine wa kumtegemea. Unajua, nakuwa nasema kila wakati, sisi ambao tumemwamini Kristo, tunamwamini Bwana Yesu, sisi hatuna vitu vingine ambavyo tunavitegemea. Kuna watu wengine unakuta wanategemea hirizi zao, wengine wana waganga, wanawaita kila siku, wanawauliza maisha yao yatakuwaje kesho. Wanakuwa na waganga ambao wanawategemea, wana madawa ambayo wanatumia, lakini sisi tuna Mungu peke yake. Kwa hiyo wakati wote utakuwa unapitia changamoto, unapitia wakati mgumu, suluhisho ni maombi. Kuna watu wengine unaweza kuwakimbilia, kuna mtu unaweza kumwambia shida zako, lakini kuliko kukusaidia anakucheka, anakuchekelea. Unamwambia shida zako, unamwambia matatizo yako, yeye ndo wa kuenda kutangaza habari zako. Anakutangaza kule mitaani kwamba fulani anapitia mambo magumu sana, fulani mambo ni magumu sana. Unakuta kuliko kukuombea, atakwambia atakuombea, lakini hata wakati mwingine unakuta hawakuombei. Kwa hiyo kuliko kupoteza muda wako kumwambia mtu shida zako, uende mbele za Mungu mlilie. Anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hapa Yeremia 33 mstari wake wa 3, kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo tumfanye Mungu kuwa rafiki wa karibu. Tunakuwa tunakimbilia watu mara nyingi, tunakimbilia watu watusaidie, lakini unakuta hata hao watu wana shida zao. Mtu leo utamwambia shida zako, kesho ataanza kukudharau. Mtu utamkimbilia, utamlilia, kesho ataanza kukudharau, anakuona kama hufai. Alikuwa anakuheshimu lakini anaanza kukudharau kwa sababu umeenda ukamwambia shida zako. Kwa hiyo ameona udhaifu wako, anaanza kukudharau. Ndio jinsi wanadamu walivyo, ndio jinsi wanadamu tulivyo. Ndio maana niko ninakupatia a secret ambayo unaweza kumwendea Mwenyezi Mungu, kamlilia utakavyo. Yeye Mungu hana mshauri. Yeye Mungu kimpa siri yako anabaki nayo kabisa. Kwa hiyo ukiwa na shida zako, uende kwenye magoti, piga magoti ndugu yangu. Piga magoti, omba, umuombe Mwenyezi Mungu. Yeye atakusikia na ataweka siri yako. Ataweka siri yako. Hataenda na kutangaza nje wala hata kudharau kama wanadamu wanavyotudharau wakati mwingine. Yeye Mungu hatakudharau wala Mungu hatatangaza siri zako. Tunaendelea kusoma, tunaenda kusoma katika kitabu cha Warumi 12:12.
Panasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kama vile nimesema, katika shida zako, wakati unapitia changamoto, wakati unapitia mambo magumu, omba. Na kitu ambacho ninaona kinaweza kusaidia wakati mwingine inakuwa iko very weird kujiombea, oh Mungu naomba nisaidie, fanya hiki na hiki. Kitu ambacho mimi nimejifunza hizi masiku na kimenisaidia, nilikuwa nikiona mchungaji anakifanya sana, kasema acha na mimi nikijaribu, na nimeona kinafanya kazi kabisa. Wakati unapitia changamoto, wala hata kama unapitia changamoto, lakini sio kwamba nafanya namna ninavyofanya, ila kitu ambacho nimejifunza kwake, anakuwa anachukua kama bike wala anatembea, anatembea like in the neighborhood kwenye tunaishi, kama ni 30 minutes, kama ni 40 minutes, anakuwa anaomba, anaendesha baskeli. Hicho kitu na mimi nimejifunza na nimeona kinasaidia sana. Ninakuwa ninaweza kuchukua naweza kuchukua a, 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 naweza kuchukua samani, naweza kutembea labda kama natamani kutembea hiyo siku, nataka kutembea ili mwili ukue vizuri. Kwa hiyo wakati ninapanga kutembea kuzunguka, na nitachukua kama 30 minutes, nitazunguka nani kwenye neighborhood yangu, na wakati nitakuwa niko ninatembea, nitakuwa niko ninaomba. Na siombei shida zangu wakati mwingine, zile shida ambazo mimi ninaona ninazo, kwa sababu kusemesha ukweli katika dunia hii, hizo shida ambazo nazipitia kuna wengine wengi tu wanazipitia. Hayo matatizo unayo, kuna wengi sana wanayapitia. Kwa hiyo unakuta inakuwa rahisi. Na tena pia nimeona kama iko na affect, inakuwaga ina malipo. Wakati zile shida unazipitia wewe, unaweza kuwaombea wengine ambao wanapitia shida kama unazozipitia. Kama wewe ni mgonjwa, unasema Mungu naomba waponye wagonjwa wote, unawaombea, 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 unaombea. Kama ndoa yako haina amani, unaombea watu wote wasio na amani katika ndoa zao. Kama yani mambo kama hayo, kuliko kujiombea wewe unaombea wengine. Hiyo kitu nimeona inafanya kazi, inafanya kazi sana. Kwa hiyo unakuta wakati unastahili kujiombea wewe, unaanza kuwaombea wengine. Kwa hiyo mimi nakuta niko nazunguka kwenye neighborhood yangu, niko naombea wale yani zile shida ambazo labda niko nazo, hata kama ni wamama wachungaji, kama ni watoto wachungaji, kama na unakuta niko ninawaombea, niko nawaombea wengine zile shida ambazo ninazipitia nawaombea wengine, inakuwa iko rahisi sana, na Mungu anakujibu sana tena kwa uharaka sana, anakujibu kwa uharaka sana. Unapowaombea wengine, Mungu anakujibu mahitaji yako kwa uharaka. Hicho kitu nimekiona, nimekigundua. Kwa hiyo wakati unahisi una uzito wa kuomba, kuliko kuombea hizo shida zako wewe, ombea watu wengine. Zile shida ambazo unazipitia, ombea wengine ambao wako na shida kama zile unazipitia wewe, uwaombee. Utaona matokeo kwa uharaka. Yani Mungu anajibu haraka sana. Lakini uwe genuine. Usikie kama ni mzigo kwako pia. Uwaombee, lakini usifanye tu kwa sababu unatamani Mungu akujibu maombi yako. Lazima, unajua Mungu anaona intentions zetu. Tunaweza kusema, oh, nataka nifanye hiki, lakini Mungu anaona moyo wako. Anaona kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu tu unataka Mungu akujibu, lakini uwe unamaanisha unachokifanya. Kwa hiyo hicho kitu kimenisaidia sana na nimeona kuna malipo kabisa. Kuna malipo kabisa. Unazunguka ndani ya nyumba, unazunguka nyumba yako nzima, unazunguka neighborhood yako, kama uko unatembea, watu wenye wanafanya exercise, unafanya exercise huku unaomba. Sio lazima utoe sauti sana, hapana. Unaomba tu kidogo. Unaomba tu kwa sauti kidogo, lakini Mungu anakusikia. Kwa hiyo hicho kitu kimenisaidia sana. Kimenisaidia sana kwa upande wangu.
Kama unapitia changamoto, omba. Kama unapitia wakati mgumu, omba. Hata kama uko katika furaha, uko katika amani, omba pia. Wakati mzuri wa kuomba ni wakati ambapo hauko unapitia katika shida. Maana unaomba na moyo safi, unaomba hauna kinyongo, unaomba bila shida yoyote kile katika moyo wako. Unaomba unajiachia. Wakati mambo yako vizuri, ndio wakati wa kupambana, wa kupigana katika maombi. Katika maombi. Unapoomba na wakati uko sawa, hayo maombi yatakuja kukusaidia baadaye. Yatakuja kukusaidia baadaye. Lakini shida ambayo tuko nayo Wakristo, wakati umeomba kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fresh, hakuna shida, hakuna tatizo. Hiyo wakati unakuta mtu anakuwa na udhaifu, anakuwa na uzembe, hana muda wa kuomba, hana muda wa kumtafuta Mungu. Lakini hiyo haiko safe kabisa, haiko safe. Wakati mambo yako sawa, wakati mambo yako vizuri, wakati hauna tatizo, wakati uchumi uko sawa, wakati ndoa yako iko salama, wakati watoto wako wako vizuri, huo ndo wakati wa kupambana. Maana hauna vitu vyovyote vya kukudistract. Unaomba uko na moyo mmoja. Wakati ambapo utaingia katika tatizo na majaribu, yale maombi uliyoyaomba wakati ulikuwa uko salama, una amani, yale maombi yatakuja kupigania sasa. Yatakuja kupigana vita yako. Kwa hiyo unapoomba maombi mengi, unakuwa unawekeza. Ile siku utakuwa uko mdhaifu, hauwezi hata kuomba kwa sababu uko katika kitanda, hauwezi hata kuamka. Yale maombi utakuwa umeyawekeza sehemu, yatakuja yafanye kazi. Hakuna kitu ambacho hakuna maombi yoyote yale utayaomba yataenda bure hata siku moja. Wakati utaomba unamaanisha hayo maombi hayataenda bure. Kwa hiyo wakati mzuri wa kuomba ni wakati ambapo unaona hauna tatizo, hauna shida, ndo wakati sahihi wa kuomba na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mimi ninasema Mungu awabariki sana. Nilikuwa na maandishi mengi na maandiko mengi kwenye Biblia nilikuwa nataka tusome, lakini kwa sababu muda umeenda, tutaenda tunatoa video kidogo kidogo, na ninatamani sana Mungu aweze kuwabariki. Ninawaombea Mungu awabariki wale ambao wamenisikiliza mpaka tumefika tamati. Mungu azidi kuwalinda na kuwatunza, neema ya Mungu iwafunike, iwe pamoja na nyinyi, kwamba mzidi kumjua Mungu zaidi. Ninawaombea kwamba Mungu azidi kuwainua viwango na viwango. Zile karama zote ambazo Mungu ameziweka ndani yako zifanye kazi. Zifanye kazi. Ninakuombea ndugu yangu. Mungu awabariki sana na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Shalom.